Niseme kama nilivyosema mwanzo kwamba timu zote walikuwa wanacheza kwa tahadhari kubwa kwa kuhakikisha kwamba wanatafuta ushindi huku wakihakikisha hawaruhusu goli kuingia kwao, na tumekuja kushuhudia goli zuri lililofungwa na kijana nadhani ndo Hassan Kapalata. Wamepeana pasi nzuri na yeye kapiga goli ambalo limeenda kiulaya ulaya kwa kweli, na tumeona waliofungwa baada ya lile goli kuingia pia hawakupoteana. Hiyo ni sifa kubwa kwenye mpira. Zaidi tumeona wakiongeza jitihada zaidi na kuelewana zaidi, na wengine pia hawakubweteka, waliendelea kutafuta goli lingine. Kwa hiyo yote kwa yote ilistahili kuwa hatua hii, kwa maana ya kwamba timu zote zilizofika hatua hii zilizocheza leo hazikuingia kwa kubahatisha, kwa maana zimeweza kucheza mchezo wa ushindani. Lakini la tatu nipongeze nidhamu ya wachezaji wote. Utaona dakika za mwisho mwisho pale kilitokea piga nikupige kali sana ambayo kwa timu zisizo na nidhamu wangeweza kuanza malalamiko badala ya kuendelea na mpira, lakini wameendelea kuheshimu uamuzi na hiyo ni nidhamu ambayo kwa nchi nzima huwa tunapenda wachezaji wacheze mpira, wasicheze mpira na kuchezesha mpira. Kwa maana hiyo timu zote zimecheza mpira mzuri. Nimefurahishwa na kijana aliyepokea zawadi yake ya mchezo wa leo, na ni kijana mdogo na sisi tutatafuta kama ni yeye mwenyewe ama wakala wake, tutamkaribisha kwa Halima Alizeti kule Singida unakopatikana upepo wa kufua umeme, Singida United, the wind power.
Kwa hiyo umehisi kiwango chake mmeridhika nacho?
Yuko vizuri na hivi ni kinda na ana miaka chini ya 20. Sasa hivi ambapo timu bado zinajaribisha wachezaji, anaweza akapata fursa hiyo na mwalimu akamwona kwa sababu mara zote mwalimu ameendelea kusisitiza kuwepo na vijana ambao wana miaka chini ya 20 lakini wanaweza wakacheza ligi kuu.
Mheshimiwa, umekuja kwenye mchezo huu, lakini kama endapo utapata nafasi ya kuja kushuhudia tena mchezo mwingine, unaweza ukaja ili kuja kushuhudia vipaji vilivyopo.
Mimi ni mwanamichezo na popote ambapo huwa nakuwepo nikiona kuna vijana wanacheza huwa naenda kucheza kuangalia wanavyocheza. Kwa hiyo nikipata fursa nitakuja tu kwa sababu huu ndio ulevi pekee nilionao. Mimi huwezi kunikuta kwenye kuvuta sigara, unikuti kwenye kunywa pombe, unikuti disco. Kwa hiyo huu ndio ulevi wangu. Hivi nilivyokuwepo hapa nikakumbuka UMISETA enzi nikicheza timu ya Ilboru na ile timu ya Mazengo.
Kitu gani umejifunza na umechukua labda utaenda kupeleka sehemu nyingine katika mashindano haya?
Ya moja ni hii hamasa niliyoisemea hii. Tumeona watu wakiwa kwenye muda ya kuhamasika sana na timu zao. Kwa sisi hii tutaendelea kuijenga kwenye mkoa wetu ili timu inapocheza watu waone kwamba wana wajibu wa kuwapa morali vijana wao wanaocheza. Nimefurahishwa sana, utaona hata mkao wao, niliona hao walikaa huku, wengine walikuwa wamekaa huku. Utaona kwamba watu wenye timu zao walikuwa hapo. Na nilivyokuja hapa, ninavyotoka basi natoka nikiwa mhenga mhenga hivi, nikaseme kule wahenga wanasema timu yako inapocheza unatakiwa uwepo kuiunga mkono.